Ndiye uliyemjenga na kumtengeneza kwa ajili ya kurejesha wanadamu mikononi mwako. Asante kwa sababu jioni ya leo tumeanza kumwona Mungu mtakatifu. Baba Mungu mtakatifu, sifa, heshima na utukufu, nani mwingine anayestahili kurudishiwa zaidi yako Yehova? Muda huu ambao umetupa kukaa na kutulia kukusikiliza wewe, na zaidi sana e Bwana, kwa kutulia kwetu kuwe sababu ya udhihirisho wako katikati yetu kupitia fundisho unalokwenda kutufundisha kwa siku ya leo. Tazama basi, tunamwalika yeye awezaye kufundisha kuliko sisi tulio wanadamu, ambaye ni Roho wako, Roho wako Mtakatifu. Karibu Roho Mtakatifu, anga lote sasa tunalitoa na kuliachilia katika mikono yako, tukiamini jeshi lote la malaika wa mbinguni nao wanajihudhurisha mahali hapa kwa ajili ya kuhakikisha kile ambacho umekikusudia tukapata kukipokea katika jina la Yesu Kristo. Wote tuseme amina. Naomba tukae. Tumeona kwamba ni vizuri kutokana na watu kuchelewa pale mwishoni, tunaweza tukasumbua tena watu kuambia watoe sadaka. Basi tumeona zoezi la sadaka lifanyike mwishoni ili kuwaruhusu na wale wanaochelewa wapate nafasi yao ya kumtolea Mungu. Somo letu kama ambavyo jana tuliliweka wazi au dhahiri mbele yenu, linalosema nguvu ya asili na madhara yake kwa kanisa la leo. Neno ambalo tulipata la utangulizi lilikuwa ni Wakorinto wa kwanza mlango wa 2 mstari ule wa 14 hadi ule wa 15, linalosema basi mwanadamu wa tabia ya asili hayapokei mambo ya Roho wa Mungu, maana kwake huyo ni upuuzi, wala hawezi kuyafahamu kwa kuwa yatambulikana kwa jinsi ya rohoni. Lakini mtu wa rohoni huyatambua yote, wala yeye atambuliwi na mtu. Bwana Yesu asifiwe. Nilikueleza jana tulipokuwa tunaanza, nilikwambia kwamba hili somo limegawanyika katika vipengele vitatu. Kipengele kikubwa ambacho ni nafasi ya kuzungumza na wewe ni kipengele hiki cha kwanza kinachosema nguvu ya asili na madhara yake kwa kanisa la leo. Na sidhani kama tutafika mbali tupate kuzungumza madhara, ila tutajitahidi ili tuyaangalie madhara yaliyopo na tutayatafakari kwa kina, na hatimaye nitakapokuwa naombea watu utaona kwamba kitakachokuwa kinatoka ndani ya wale watu ni yale madhara ambayo tayari yalikwisha kuachiliwa na hii nguvu ya asili ndani ya mtu. Amen. Na dhara mojawapo ambalo tunaliona wazi kwenye andiko hili ni pale ambapo Biblia inasema kwamba basi mwanadamu wa tabia ya asili, yaani maana yake ni kwamba aliyemilikiwa na nguvu ya asili huwa hayapokei mambo ya rohoni. Mambo ya roho kwake huyo ni upuuzi. Amen. Amen. Sasa kule mbele tutajaribu kufafanua yale madhara kama Mungu atatupa nafasi ya kufika huko. Nikakwambia kipengele cha pili ambacho kiko katika andiko hili ninaloliandika ni aina ya vifungo vitokanavyo na nguvu ya asili. Jana nilisema kwamba kuna vifungo vinavyoonekana ni vikuu, alafu kuna vifungo vinavyoonekana kuwa ni vifungo vidogo vidogo. Vifungo vilivyo vidogo vidogo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nilikupa mifano michache jana, lakini leo sitapenda kukaa kwenye hicho kipengele kwa maana ni kipengele kilichoko huko mbele tutakapoendelea mbele. Lakini nikwambia sehemu ya tatu ya ujumbe huu wa nguvu ya asili na madhara yake kwa kanisa la leo ni neema ya kufunguliwa kutoka kwenye vifungo. Hapo sasa tutaanza kutafuta hekima ya Mungu katika mtu kufunguliwa. Mtu anafunguliweje? Je, ni nguvu ya mtumishi inayomfungua mtu au ni nguvu ya neno linalotoka kwa mtumishi ndilo linalomfungua mtu? Neno dogo tu kwamba Mungu amesema hivi, lakini hajaweza kupata tafsiri ya uhakika ya kuwaletea wale watu, kwa sababu hakupata nafasi ya kukaa katika roho kutafakari.
Hivyo kila kunapoitwa leo, mtu anaibuka na sera ya kwake kwa ajili ya maombezi. Kwa kila siku ukisikiliza redio ni sera za mtu kwa ajili ya kumwombea mtu, kwamba neno linasema kwamba watu wangu wamefungwa magerezani, Mungu ameniambia kwamba niwafungue watu watoke magerezani, lakini hana nafasi ya kutuelezea namna ambavyo hawa watu waliingia kwenye kifungo, hawa watu waliingiaje kwenye hilo gereza ambalo anatamani watu watoke. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kanisa la kwanza alikujengwa kwa maombezi. Ukisoma kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume utakuta kwamba kanisa la kwanza lilijengwa zaidi katika neno, na ilipofika neno kuwagusa watu waliuliza maswali, je, tufanyeje watu wa Mungu? Wakaambiwa tubuni mkabatizwe. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Yesu Kristo asifiwe. Sasa jana nilijaribu kukuelezea habari ya nguvu ya asili ni kitu gani ndani ya mwanadamu. Kwa wale waliokuja leo, sio vibaya nikatoa tafsiri za haraka, kwa haraka haraka ili tuingie kwenye menyu ya leo. Kumbuka kwangu mimi kama jana tulikula wali, leo hatutakula wali tena, tutaingia kwenye chakula kingine. Kwa hiyo hatuna viporo. Bwana Yesu asifiwe. Tuna chakula freshi. Mshike jirani yako mwambie tuna chakula freshi. Mungu anasemeje? Na mwingine aniangalizie Mwanzo 2 mstari wa 7 hadi ule wa 16. Mungu anasemeje? Haleluya. Haleluya. Nisikilize kwa makini sana. Ukianzia Mwanzo 27, 1:27, Mungu akaumba mtu kwa mfano wake. Kwa mfano wa Mungu alimuumba mwanamume na mwanamke. Tambua hilo. Aliwaumba. Alafu Mungu akawabarikia. Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu yake. Bwana Yesu asifiwe. Na kupeleka haraka haraka. 28, Mungu akawabarikia, Mungu akawaambia zaeni mkaongezeke, mkajaze nchi na kuitiisha. Kwa hiyo unakuta kwamba huyu mtu sasa, maadamu mwanzoni alikuwa ana nguvu za kutiisha. Hebu nizungumze tu hapo kidogo utaelewa. Maana yake ni kwamba alikuwa na uwezo wa kumwambia tembo simama, tembo akasimama. Alikuwa na uwezo wa kukiambia kiumbe chochote, hata mti alikuwa na uwezo wa kuutiisha. Akiwaambia huu mti sikutaki, usikue, huu mti ulikuwa una uwezo tena wa kukua. Sasa kwa sababu ile nguvu iliyokuwa imeachiliwa na Mungu juu yake imepotea, haipo tena. Hata akimwambia tembo nyamaza, anyamazi tena. Alitafuta namna nyingine ambayo itamwezesha kuyafanya yale ya mwanzo aliyokuwa anayafanya akiwa kwenye bustani ya Eden. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma tena kwenye kitabu cha Mwanzo 2 mstari wa 7 hadi wa 16. Naenda haraka kidogo, ni mistari mirefu lakini napenda kusomea. Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Bwana Mungu akapanda bustani upande wa mashariki mwa Edeni, akamweka ndani yake huyo mtu aliyemfanya. Bwana Mungu akachipusha katika ardhi kila mti unaotamanika kwa macho na kufaa kwa kuliwa, na mti wa uzima katikati ya bustani, na mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Ukatoka mto katika Edeni wa kuitilia bustani maji, na kutokea hapo ukagawanyika kuwa vichwa vinne. Jina la kwanza ni Pishoni, ndio unaozunguka nchi yote ya Havila, ambako kuna dhahabu, na dhahabu ya nchi ile ni njema, huko kuna na vito vya shahamu.
Huko kuna bedola.
Na jina la mto wa pili ni Gihoni, ndio unaozunguka nchi yote ya Kushi. Na jina la mto wa tatu ni Hidekeli, ndio unaopita mbele ya Ashuru, na mto wa nne ni Frati. Sitaki sana kuendelea hapa, lakini unaposoma hii mistari utakuta kwamba vitu vyote vyema vilitengenezwa kwa ajili ya mtu. Amen, ndio maana yake. Sasa ule uhuru wa matumizi ya vile vitu alivyokuwa amevipewa, baada ya uasi kutokea, vilipotea. Hakuwa tena na uhuru wa kuvitumia kama vile alivyokuwa anataka.
Na ndiyo maana unakuta kwamba tuna vitu vingi sana tunavitumia vinaleta madhara juu ya mtu. Kwa sababu gani? Vitu havina tena uhuru wa kutumiwa na huyu mtu. Naeleweka? Naeleweka? Sikiliza nikueleze, mwanzoni kabla ya Adamu kuwa ameanguka kwenye uasi, si ajabu bangi haikuwa na madhara kwa mwanadamu. Haleluya! Lakini sasa vimewekwa, havina tena uhuru naye, hana nafasi ya kuvitumia kama vile atakavyo. Kwa sababu gani? Kuna kitu ambacho kimepotea ndani ya huyu mwanadamu. Sasa kule kutafuta namna ya kujihifadhi ndiko kuliko mpelekea huyu mwanadamu kukutwa na hii nguvu tunaizungumza. Nguvu ya nini? Nguvu ya asili. Kwa nini tulisema kwamba mwanadamu baada ya kukosa ule uhuru aliokuwa nao wa kuvitumia vile vitu kama vile alivyokuwa anataka, alitafuta kitu mbadala kitakachomsaidia kurudia ule uhuru aliokuwa nao pale mwanzo. Ni njia gani walioitumia Adamu na Eva? Amen. Kwa kifupi, ili kuipokea nguvu hiyo ya asili na kupoteza nguvu ya Mungu waliokuwa nayo kwanza. Namna ambavyo nguvu ya hii ya asili ilijipenyeza na hatimaye ikapata nafasi ndani ya mwanadamu kiasi cha kulipoteza lile kusudi la Mungu juu ya mwanadamu. Kwa maana kinachopoteza kusudi la Mungu juu ya mwanadamu, kumbuka, ni nguvu ya asili. Kwa nini ni nguvu ya asili? Tumeshamaliza kuona tafsiri ya mwisho kabisa kwamba ni nguvu ya asili, ni nguvu inayomlazimisha mwanadamu kufuata hisia na ufahamu wake. Kwa hiyo ndani ya huyu mwanadamu kwa vyovyote ni kwamba kiwango cha ufahamu wa kimungu kilichoko ndani yake hakipo tena. Kwa inabidi atrace, inabidi afanye kama sijui nini, kutafuta kile kitu ambacho alikuwa nacho lakini sasa hakipo. Kwa ili akipate tena hicho kitu, inabidi atumie hisia zake na ufahamu wake. Kwa hiyo akigusa kitu, anakifananisha hicho kitu alichokigusa na kitu ambacho alikuwa anakigusa kwa wakati ule alipokuwa kule kwa Mungu. Na anapokigusa hicho kitu kikimpa nafasi ya kuamini kwamba ni kile kilichokuwa kule nilipokuwa kwa Mungu, anakiinua kile kitu na kukiweka kwa usahihi kwamba ndicho, wakati sicho. Kabla hatujaingia kwenye kuyajibu maswali yetu, inasema hivi, kabla ya kulijibu hili swali letu la kimsingi kabisa, inasema hivi: mtu aliyeshikiliwa na nguvu hii ya asili, nimezungumza kwamba hana nguvu ya kimaamuzi. Sasa tuangalie ni kwa nini huyu mtu hana nguvu ya kimaamuzi, na maandiko tutasoma mengi tu. Unisikilize, unisikilize. Unaweza ukatoka kwenye tatizo lako sio kwa njia ya kwako wewe, ila kwa njia ya kushauriwa na mtu mwingine, na yule mtu aliyekushauri ukaweza kutoka kwenye tatizo, naye ukija kumwangalia ana matatizo chungu mbovu, lakini yeye ametumiwa tu kukushauri ukaweza kutoka kwenye tatizo, lakini yeye hajaweza kutoka kwenye tatizo. Kuna mawakili wengi sana wanaoibuka huko magerezani, wao ni wafungwa, wako upo, lakini tazama, anakuja mtu anaingizwa kule lock up, wao wanamshauri, wanaichukua ile kesi yake, wanampa mpaka majibu, na yeye anakwenda kujitetea kwa majibu ya wale wale walioko gerezani. Sijajua kama unafahamu ninakokupeleka. Naweza nikawa mtu mzuri sana mzungumzaji hapa mbele, nikasaidia wewe matatizo yako kutatuliwa, lakini matatizo yangu yasitatuliwe. Nini sababu za hayo yote? Ni kwamba hapa ndipo tunaanza kuona nguvu ya asili ilivyoyakamata maamuzi. Kwa wewe binafsi huwezi kujiamulia mambo yako mwenyewe. Sasa angalia maneno haya yatakusaidia. Mtu aliyeshikiliwa na nguvu hii ya asili hana nguvu ya kimaamuzi, kwani nguvu hii ya asili ndani ya mtu ni kama vile Imemmiliki. Kwa hiyo kila maamuzi utakayokuwa unayatoa wakati wewe ni mmilikiwa, kile kilichokumiliki ndicho kitakachokukontrol. Kwa hiyo kama unaweza ukapata maamuzi yaliyo sahihi ya kukutoa kwenye tatizo lilonalo, lakini maadamu tayari kuna nguvu usiyoijua ambayo tayari ilikwisha kukumiliki, kwa hiyo utakapotoa maamuzi ya kutaka kukusaidia kutoka kwenye tatizo, ile nguvu iliyokumiliki ina uwezo wa kusema no. Hawaelewi. Nimeangalia huku mbele. Yes ya huku mbele haitoshi, labda yes ya huku na nasema ndio. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo angalia hiki kitu ninachokuambia, kwa maana ninapotaka kuanza kufanya ibada za mafunguzi ni lazima niyaondoe mawazo yaliyokwisha kukaa juu yako yakakumiliki na kukutawala, yasiyoruhusu maamuzi ya kimungu yatekelezeke ndani yako. Huko mbele. Sijajua kama somo hili ni zuri kwako, lakini kwangu ni zuri. Haleluya. Angalia tena, nazungumza hapo hapo. Hiyo nguvu ya asili inaweza ikakushikilia na kukufunga kiasi cha kushindwa kutoka mikononi mwake. Hiyo nguvu ya asili ninayozungumza yaweza kukushikilia, alafu ukatafuta juhudi zote za kutoka ukashindwa. Mahali tunapokwenda, na mimi nimeliambia kanisa ndivyo itakavyokuwa. Tuna mahali tunapokwenda, kuna matatizo yaliyotusonga kwa muda mrefu, hatutayaombea, bali yatatoka maarifa, alafu yale maarifa yatatusogeza kutoka kwenye ile tatizo. Tutaanza kumzungumza Mungu kwa namna tofauti. Angalia ni kwa nini utakuwa umeombewa kwa muda mrefu nje ya maarifa, lakini nitakapokuingiza kwenye maarifa hutahitaji tena kuombewa, hutahitaji tena kuombewa. Kwa yale maarifa yatakupelekea wewe kujua namna ya kutoka kwenye tatizo. Ulikuwa hujui kwamba nikikufundisha vizuri ukatoka kwenye matatizo, basi sasa hutaniona tena. Na ukumbuke kila ulipokuwa unaniona. Usimalizie.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe. Cha tatu cha muhimu sana, ukijua huku tunapokwenda, inasema nguvu hii ya asili ina tabia ya kufunga ndoa na mtu. Ina tabia ya kumlazimisha mtu kufunga nayo ndoa. Na ukumbuke kwa Mungu ndoa ni kama agano la milele. Oh, Mungu wangu, Mungu wangu, Mungu wangu. Wanaandika alafu hawasemi amina. Hivi vitu nimekutana navyo wazi wazi wazi. Unisikilize, hiyo ni nguvu ya asili. Nilitegemea anazungumza na watu ambao watapiga piga mikono kwamba umepata kitu hapo cha kuwasaidia. Hawa waliopiga mikono ni wachache kweli kweli. Unisikilize, tutaona huko mbeleni ni wakina nani ambao wamefungiwa ndoa na hii nguvu ya asili. Sio kwa kukwambia kama ninavyokuelezea, tutasoma mstari kwa mstari wa Biblia. Na ndio maana nataka watu tukae na maiki, tutakapoanza kusoma maandiko kila mtu ajue kwamba okay, kuna uwezekano ninapambana na nguvu ambayo tayari ilikwisha kufunga ndoa na mimi. Halo? Halo? Na tabia yake iko hivi, ikishafanikiwa kufunga ndoa na mtu, haiogopi kitu unachokifanya kilicho kinyume na hiyo nguvu ya asili. Kwa sababu gani? Yenyewe imekwisha kupata uhalali kupitia kile kiapo cha ndoa. Kwa hiyo matokeo yake ni kwamba utakapokuwa unatafuta kuiadhibu hiyo nguvu ya asili, kwa vyovyote vile ni lazima na yenyewe itakugeuka baadaye, itakuadhibu wewe. Kwa nini? Unataka kukiuka kutoka kwenye kiapo ambacho tayari kilishakuwekwa cha milele kati ya kwako wewe na hiyo nguvu ya asili. Utoki kwa sababu Pallangyo anataka utoke kwenye tatizo, bali unatoka kwa sababu Roho wa Mungu amekufunulia na kukupa hekima na maarifa ya namna ambavyo unakwenda kutoka kwenye matatizo. Kwa hiyo kazi yangu kubwa mimi ni uniombee ili kile ambacho Mungu amekikusudia kitoke kama kilivyo. Piga kelele, sema amina kubwa.
Sasa nataka tuanze kulijibu swali tuliloliuliza. Jibu la kwanza hapa nimekupa tu ni nukuu, yani kumbuka, nguvu hii ya asili inapokaa ndani yako, cha kwanza inachofanya inakuwa kama mmiliki au inakuwa kama mtawala. Umeshaandika, si ndio? Nikakwambia inakushikilia na kukufunga kiasi cha kushindwa kutoka mikononi mwake. Alafu cha tatu nikakwambia imefunga na inafanya kazi ya kufunga, unafunga nayo ndoa. Hivyo nguvu hii ili kusimama kama bwana na mtu, na wewe kukufanya kama mtwana. Yaani nguvu hii inasimama kama bwana na wewe unasimama sio kama mke, unasimama kama mtwana. Usije ukaandika mke, unasimama kama mtwana. Mwanzo 5, nataka kukamilisha leo hii jioni, sijui kama nitazungumza hivi vitu vya kimsingi ambavyo tunavihitaji. Mwanzo 5, kazi ya Biblia yangu itakuwa sasa hapa ni kuzuia upepo. Mwanzo 5 mstari ule wa 3 peke yake tusome. Nataka tuiangalie haya mambo matatu niliyokusomea. Je, yana mahusiano gani na neno lililotoka kwenye kitabu cha Mwanzo 5 mstari wa 3?
30.
Tulia kwanza, tulia mtumishi wa Mungu. Watu wote wenye Biblia, ukishafungua pale usisome wewe. Inua macho yako kunitazama mimi huku mbele. Wacha huyo asome. Wacha huyo asome. Haya, soma mtumishi wa Mungu.
Mwanzo 5 sura Mwanzo 5:3.
Ndio.
Adamu akaishi miaka 130, akazaa mwana kwa sura yake, kwa mfano wake, akamwita jina lake Seti.
Rudia tena.
Adamu akaishi miaka 130, akazaa mwana kwa sura yake, kwa mfano wake, akamwita jina lake Seti.
Rudia tena. Maana tuko tunajibu maswali. Nikuulize swali. Adam mtu wa kwanza aliumbwa kwa sura ipi? Ya nani? Ya Mungu. Na mfano wa nani? Wa Mungu. Sasa angalia, baada ya kuwa sasa tayari amekwisha kumilikiwa na nguvu hii ya asili, kinachokwenda kutoka ndani ya Adamu hakina tena sura ya Mungu wala mfano wa Mungu, bali kina sura ya Adamu na mfano wa Adamu. Angalia hivyo vitu vyote. Kwa hiyo huyu hana uungu ndani yake, anamilikiwa na kitu kingine tofauti na kile ambacho kiliachiliwa juu ya mtu anayeitwa Adamu. Kwa hiyo kimekwisha kupotea, na baada ya kile kitu kupotea, Adamu alitafuta kitu mbadala. Sasa matokeo ya kile kitu mbadala alichokitafuta ndicho tunaona kwamba anazaliwa mtu ndiyo, lakini asiyekuwa na sura ya Mungu wala mfano wa Mungu, bali ni mtu ndio mwenye sura ya Adamu na mfano wa Adamu. Kwa hiyo tayari urithi umekwisha kupatikana juu ya huyu mtu, tofauti na urithi wa kwanza ambao Adamu wa kwanza alikuwa nao kwenye ile bustani ya Edeni. Amen. Sasa tunachotaka kuzungumza na wewe ni namna ilivyoingia kwa mwanadamu. Namna ilivyoingia kwa mwanadamu. Anasema nguvu hii ya asili haimwingii mtu kwa kumlazimisha hata siku moja, bali nguvu hii inamwingia mtu kwa njia zifuatazo nitakazo kwanza kukuelezea leo. Narudia tena. Kwa ya kwanza, kumbuka, haimlazimishi mtu kumuingia na kukaa na kiasi cha kufikia kuwa mtawala ndani ya huyo mtu. La hasha. Nguvu hii inaonekana kwa njia ya maandiko tutakayo kwenda kuyasoma, ilimpata Adamu na Eva kwa njia ya makubaliano. Endapo itaniona ninataka kutoka nje ya makubaliano, hapo ndipo inaanza vita na mimi. Kwa hiyo unaweza ukaenda ukahubiri Injili, unaweza ukaenda ukawa unaombea mapepo yanatoka, lakini kwa sababu kuna nguvu iliyokumiliki Na njia iliyokumiliki nayo na njia mliofanya nayo makubaliano ni kwa agano la zinaa. Kwa hiyo kwa vyovyote vile haitanizuia nikihubiri Injili, lakini angalia kwenye eneo la zinaa ni lazima nitakuwa ninaanguka kwenye zinaa, nitake nisitake, kwa sababu ni kitu ambacho kimenimiliki mimi, kimenitawala mimi kwa njia ya makubaliano. Kwa hiyo kwa vyovyote huyu mtu atakuwa anafanya mambo kwa njia ya makubaliano yaliyokwisha kuwekwa. Unisikilize, labda itakusaidia na hili. Unaweza basi zinaa ya mwili ukaikataa, lakini ukabanwa kwenye eneo la zinaa ya kiroho. Unisikilize, nguvu zinazokujia kwa njia ya ndoto, ukaota kwamba uko na mwanaume au ukaota kwamba uko na mwanamke, ukaingia ukaona kabisa unaingia kwenye tendo la zinaa, alafu unakurupuka kwenye huo usingizi unaanza kukemea. Unisikilize, alikwisha kumaliza kazi kwa sababu ni makubaliano yaliyopo. Sasa kuna uwezekano huu ukimya ni kwa sababu hamuelewi. Alafu unatazama au wamenyang'anywa waume zao wakiwa vijana, alafu unaanza kuangalia kwamba mwanamke huyo alipopoteza mwanaume ni kijana, amen, anayestahili hata kuolewa na mwanaume mwingine, kwa maana Biblia inaruhusu. Lakini angalia, huyu mwanamke hana kabisa sababu ya kumtafuta mwanaume wa kumuoa. Unisikilize, ukimfuatilia huyu mama utagundua kwamba amemilikiwa na nguvu iliyomtawala, ambayo ndio iliyokatisha uhai wa yule bwana aliyekuwa naye. Sasa imemfanya amekuwa mjane. Sikiliza, katika ulimwengu wa damu na nyama ni mjane, lakini katika ulimwengu wa roho ni mke, ana mume. Haieleweki. Haieleweki. Oh, Jesus. Jesus, nisaidie. Sasa hapa unapozungumza habari ya makubaliano, ni lazima utazungumza habari za makubaliano yanayofanywa na zaidi ya mtu mmoja. Hakuna makubaliano yanayoweza kufanywa na mtu mmoja, ni lazima awepo mtu wa ziada. Kwa hiyo makubaliano ni zaidi ya watu wawili. Tunakwenda pamoja? Tunakwenda pamoja. Usiniombee, usiniombee, bali wewe jiombee kwa ajili ya hili somo. Ukiniombea mimi nimekula kwako. Nakueleza kweli. Omba kwa ajili ya hili somo. Kwa nini? Lina uwezo wa kukutoa mpaka kwenye ufukara ulionao. Lina uwezo wa kukutoa kwenye mateso ulionao. Unaweza ukawa unaishi kwenye ndoa hata siku moja hujawahi kupewa asante na mume wako. Hujawahi kuambiwa hata darling hata siku moja tangia ulipoingia kwenye hiyo ndoa. Kumbe tatizo aliko kwa mwanaume, tatizo liko kwenye nguvu ya asili aliyoibeba mume wako na nguvu ya asili uliyoibeba wewe mke. Kwa hiyo sasa ile nguvu ya asili unaona kwamba imemkamata mume wako kiasi kwamba penzi lake ameliweka kwa mama yake mzazi. Kila akija jioni hataki kuja kwanza nyumbani kwako, lazima aende kwa mama yake mzazi, ndiko anakokwenda kukaa. Unisikilize, kilichomiliki ni nguvu ya asili. Kitanda cha 6 kwa 6 ili wawe mbali mbali. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo vidonge baadaye vitakuja, ngoja tu. Ngoja vitakapoamka utasimama useme asante Yesu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa sikiliza. Nguvu ya asili ilivyoingia, kwanza kumbuka yalikuwepo makubaliano baina ya Mungu na Adamu. Kumbuka hicho kitu, itakusaidia huko mbele tunapokwenda. Akamaliza yale makubaliano, lakini tazama, mtekelezaji wa makubaliano ni nani? Ni Adam, sio Mungu. Sasa tukienda taratibu utakuta kwamba yale makubaliano baada ya Adam kumpata mwenzi wake, na yeye anayachukua yale makubaliano kama vile yalivyo, anayapeleka kwa mtu anayeitwa Eva.
Anamwambia Eva, sikiliza, haya ndio makubaliano tuliyokubaliana na Mungu kwamba vitu vyote hivi twaweza kuvitumia, lakini kitu fulani na kitu fulani tusiguse wala tusile. Lakini angalia yale makubaliano na yeye Adamu na Eva, Adam akayaweka na Eva. Sasa sikiliza, mtekelezaji wa yale makubaliano bado sio Eva, ni Adamu. Unajua nakufundisha kitu kigeni? Sidhani. Hebu mshike jirani yako mwambie sidhani kama hiki kitu ni kigeni. Si unasoma Biblia bwana? Unaniambia kitu gani hapo? Angalia makubaliano yako, makubaliano baina ya Mungu na Adamu. Tumemaliza hapo. Tumemaliza hapo. Kumbuka tunakwenda kwa kasi sana kutokana na jinsi na wingu lilivyo. Alafu kuna makubaliano baina ya Adam na nani? Na Eva. Tena kwa Eva akamuongezea na kipengele kingine ambacho yeye Adam hakuambiwa. Amen. Yeye Eva anapomjibu nyoka anamwambia tusile wala tusiguse. Amen. Hajaongeza. Nani aliyemuongezea? Eva ndiye ameongeza. Nani aliyemuongezea? Ni Adam. Sasa angalia, utasoma tu utajua. Utajua tu. Sasa kwa sababu sitaki watu tusome, nataka tuyazungumze haraka haraka tutoke hapo. Angalia hatua ya pili. Hatua ya pili, baada ya makubaliano haya ya kimsingi kabisa yaliyowekwa baina ya Mungu na Adamu, Adamu akayachukua yale makubaliano kwa sababu yeye ndiye mtekelezaji, akamshirikisha mwenzi wake. Amen. Kwa hiyo mwenzi wake si mtekelezaji, aliye mtekelezaji, shika hiki kitu kitakusaidia. Aliye mtekelezaji ni Adamu. Na sisitiza watu wapate kuelewa eneo hili. Aliye mtekelezaji sio Eva, aliye mtekelezaji ni Adamu. Angalia vizuri, sirudi kwenye Biblia maana nataka usome ujue. Angalia kilichotokea wakati wa mazungumzo kati ya nyoka na mwanamke, na baada ya mwanamke kuwa amechuma lile tunda, Biblia inasema kwamba lile tunda mwanamke hakulichukua kabla ya kulila. Kwa hiyo aliling'ata lile tunda. Sawa sawa. Lakini twende kwa utaratibu utaelewa. Kwanza kabisa, baada tu ya kuridhika na maelezo ya nyoka, ule mti ulibadilika machoni pa mwanamke, ukaonekana ni mti wa kutamanisha, nao wafaa kwa kula. Amen. Ikaja hatua nyingine, aliyekwenda kuchuma tunda, ukisoma Biblia, sio nyoka aliyekwenda kuchuma tunda, ila ni mwanamke mwenyewe kwa mkono wake aliyekwenda kuchuma tunda. Unisikilize, kama kweli waliokuwa wanapendana na Adamu, hakukuwepo na sababu ya Eva kuonja kwanza tunda, bali alipaswa alipeleke jinsi lilivyo lile tunda kwa Adamu. Sasa angalia, ameshalionja tunda, akaona utamu ulioko kwenye tunda. Punga mkono basi tuseme haleluya. Alipolionja lile tunda akaliona ni tamu. Sikiliza, kwa sababu yeye sio mtekelezaji wa makubaliano, akujiona yuko uchi. Kwa hiyo pamoja na kwamba Eva amelila lile tunda tayari na ni tamu kwake, lakini lile tunda alikumvua nguo na kumfanya awe mtupu. Bali tazama, alipolifikisha kule kwa Adamu na Eva, anachojaribu kukiingiza kwa Adamu na Eva ni makubaliano nje ya makubaliano kati ya Mungu na Adamu. Maana yake ni kwamba tayari huyu mwanamke akitoka kwa nyoka ana makubaliano kati yake yeye na nyoka. Kwa hiyo tayari yeye amekwisha kuyavunja yale makubaliano. Lakini sasa angalia nguvu ya makubaliano. Angalia huyu mwanamke alichokifanya, alienda tena akamshawishi Adamu ale lile tunda, na baada ya Adamu kuwa amekula lile tunda, tunaona sasa makubaliano baina ya Mungu na Adamu yanavunjika, yanatengenezwa makubaliano mapya kati ya Adamu na Eva, alafu na Adamu na nyoka. Eva alipokula tunda Akujiona kuwa yuko uchi. Ni kwa sababu yeye si mtekelezaji wa nini? Wa makubaliano. Maana yake ninachotaka kukuambia cha kiroho kabisa, nguvu za mwanaume za kutawala na kumiliki, nguvu ya mwanaume kuwa kichwa cha nyumba iliondokea pale pale katika ulimwengu wa roho. Mwanaume mpaka leo hii, wangekuwepo wengi ningewaambia, mwanaume mpaka leo hii sio mtawala tena. Na ndiyo maana ili kuishi kwenye ndoa, mwanaume yeyote yule ni lazima aishi kwa vitisho, lazima. Hata kama umeokoka, nasema na mtu, nasema na mtu, nasema na mtu, hata kama umeokoka, lazima ndani yako kuna aina fulani ya nguvu ya vitisho, hutaki kutawaliwa. Kwa hiyo sio haraka japo umeokoka kukubaliana na ushauri wa mke wako. Kwa nini? Nitakueleza huku mbele. Pia angalia maandiko haya yatakusaidia. Andika Rumi 1:32. Hii tafsiri niliyokuwa nakupa ya makubaliano, namna nguvu ya asili ilivyomuingia mtu kwa makubaliano. Angalia Rumi 1:32, Mwanzo 2:15 hadi 17. Sitaki kusoma maana muda uniruhusu, nataka kwenda mahali fulani. Mwanzo 3 mstari wa 3, Mwanzo 3 mstari wa 2 hadi wa 6. Alafu andika tena Mathayo 18, Mathayo 18 mstari ule wa 19 hadi wa 20. Alafu tutazungumza zaidi habari ya Luka 23 mstari ule wa 12 kwa namna Mungu atakavyotupa kibali. Yano yaliyokuwa yamewekwa na baba yake anayeitwa Hazi yalimuathiri si tu kisaikolojia, bali hata maradhi yalitokana na yale makubaliano yaliyokuwa yamewekwa. Tutaona huko mbele wakati ninarudi kukufundisha. Upo? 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 Tunaona sasa, nimeshakufundisha hiki kitu kwamba kabla ya uasi yalikuwepo makubaliano baina ya Mungu na Adamu. Yale makubaliano Adamu akiyafanya baina yake na Eva, tunaona tena kwenda kwenye uasi ya Adamu na Eva yanavunjwa na hatimaye yakafanyika makubaliano mapya baina ya Eva na nyoka. Sasa baada ya uasi, hapa ni kwenda kwenye uasi. Baada ya uasi tunayaona makubaliano mapya. Sasa si kati ya Mungu na Adamu, bali ni makubaliano mapya kati na Eva ya Adamu. Matatizo tulionayo, mateso tulionayo ni matokeo ya makubaliano. Kutafuta katika mpango wa Mungu walikubaliana. Ukisoma pale utasema kwamba walijisemea na tushone, sio nishone. Biblia inasema wakajifanyia, sio mtu akafanya, wakajifanyia nguo. Wakajifanyia nguo kama nini? Wakajifanyia majani kama nguo, sore. Wakajifanyia majani kama nguo. Na kwenda mbali sana leo, na kwenda mbali sana leo kutokana na jinsi Mungu anavyotaka kwenda nasi pamoja. Aje mtu inasimameje na mtu? Inasema nguvu ya asili yaweza kumwingia mtu kwa njia ya matamko. Nguvu hii ya asili yaweza kumwingia mtu. Cha muhimu sana hiki, kwa njia ya matamko. Sasa hapa kwenye matamko nitazungumza aina mbili za matamko. Mimi ninapofanya maombezi kwa watu, hivi vitu ni vya muhimu sana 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 sana, dada sana, baba sana, kijana, ni vya muhimu kweli kweli. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Narudia tena, itakusaidia. Nguvu hii ya asili yaweza kumwingia mtu kwa njia ya matamko. Sasa hapa kuna matamko aina mbili. Hapa kuna matamko ya aina mbili, na matamko yote yaweza kukuathiri maisha yako yote. Na Biblia tutaisoma, tutapata majibu. Bwana Yesu asifiwe. Andika mbele ya hilo neno Yoshua 9 mstari wa 18. Andika Yoshua 9 mstari wa 18.
Alafu tutaenda kusoma baadaye. Nataka leo nitengeneze hii summary ili tukija kusoma nikifafanua hii mistari nitakao kuachia itatusaidia kufikia mahali pazuri. Haleluya. Angalia. Kuna matamko yanayotamkwa na mtu mmoja mmoja, aidha kujitamkia maneno au kutamka neno kwa ajili ya mwingine. Yesu asifiwe. Lo, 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 lo. Anasema hivi, yapo matamko yaliyotamkwa au yanayotamkwa na mtu mmoja mmoja kwa kujitamkia jambo au neno akiwa katika hali fulani au akiwa katika mazingira ya huzuni au ya furaha. Cha msingi sana ujue ni kwa nini tunapambana na watoto ambao wanatembea na roho ya kukataliwa. Utajua hapa ni kwa nini kwenye ndoa wakati wa uchumba ulikubalika sana, lakini baada tu ya kuingia kwenye ndoa vibano vimeanzia hapo. Utajulia hapa, kuna siri iliyojificha hapa. Sasa sio mtu wa kawaida ambaye anaweza kuyaona hayo ninayokueleza leo, sio mtu wa kawaida. Ni lazima uzame katika roho ndio unapata haya ninayokueleza. Ndio maana hata kwako yanaonekana kama vile ni mageni. Haya sio mageni, sio mageni hata kidogo, sio mageni. Narudia tena, itakusaidia. Hiki kipande ni kigumu. Hiki kipande watu wengi wako hapo. Wale ukisema sasa hivi waliotamka, mimi siwezi tena kufanya biashara yoyote, nilijaribu ya kuku zikafa, nilijaribu ya nani ya mtumba ikateketea, ya nani, hujui kwamba ni matamko unajitamkia. Sasa sikiliza, umejitamkia hayo matamko ukiwa katika mazingira gani? Ikiwa kuna neno lolote utakalojitamkia ukiwa katika hali ya huzuni, umepata presha kwenye eneo ulilokuwa unapita la ndoa, umepata matatizo kwenye eneo ulilokuwa unapita kipindi cha ujauzito, ukajitamkia neno. Sikiliza, lile neno linasimama kwa namna ulivyojitamkia. Ikiwa ulitamka ukiwa kwenye huzuni, lile neno ni lazima baadaye litaonekana likitembea na likitenda kazi ndani ya huyo mtu, utake usitake. Kwa nini? Lipo limetengeneza kama vile ngome kwako. Kwa nini? Ulijitamkia kushindwa. Kwa hiyo hata ukipewa mtaji na benki, roho zinakuja zinatafuna ule mtaji, unaisha. Kwa sababu gani? Ulikwisha kujitamkia kushindwa. Sasa mahali ambapo tunapata kutafuta ufumbuzi wa ile tatizo, ulijitamkia neno ukiwa kwenye mazingira yapi? Oh, kanisa mpo kweli? Au ni somo? Bado bomba haijaenda mbali. Hapa mwanzoni hivi tayari watu wako kimya. Mwenyekiti itabidi saa nyingine uende uwashitue, au ukae na mic hapo hata useme amina kubwa na watu wapokee. Kuna vitu hujajua. Kile kitu kikakusababisha kutamka neno. Sasa sikiliza, aliyetega sikio juu ya lile neno ulilotamka sio wewe tu, bali ni kile kiumbe kilichoko kwenye tumbo lako la uzazi ndicho kilicholikamata lile neno ulilolitamka. Sikiliza, ikiwa ni neno la furaha, kwa vyovyote vile, angalia mtoto utakayemzaa, na hata jina litakuja kwa haraka tu. Unaweza ukamuita mtoto Happiness. Sikiliza, kinachokushurutisha umuite mtoto Happiness ni mazingira uliopita katika hiyo ndoa, sio kwa wakati ule wa kuzaa. Bwana Yesu asifiwe. Ni kipindi kile cha mpito, ukipita katika lile eneo saa zote na wakati wote ulikuwa unapata respect kutoka kwa mume wako, ulikuwa unapata msaada kutoka kwa Kwa mume wako, ukiugua na kukimbiza hospitalini, ukijikwaa anasema anaita pole. Sasa angalia atakayezaliwa, kwa sababu atakuwa na tamko la furaha. Kwa vyovyote utampa jina la huzuni, bali utampa jina la furaha kulingana na mapito uliyopita, na hatimaye ukajitamkia neno la furaha. Wewe unafikiri kwa nini watu wengine wanaita mtoto Vumi? Kawaulize, watakueleza. Mtoto aitwe nani? Vumilia. Muulize sababu za mtoto kuitwa Vumilia. Kuna kipindi alichopita chenye mtazamo mgumu, na hatimaye akajitamkia neno kwamba wacha tu, nimekwisha kuolewa, nimekwisha kuingia kwenye hii ndoa. Walisema wazi Waswahili, maji ukisha yavulia nguo unabudi kuyaoga, ndiye wa kwangu tu, hata afanyeje? Sasa mtoto anapokuja kupatikana, vumilia. Leo unajua, leo ninakuandaa, sikusomei mistari kwa sababu ninakuandaa. Kesho tusome mistari ya hivi vitu ninavyokuambia, alafu sasa uanze kuangalia namna. Wakati natoa summary utaelewa vitu vingi sana. Andika Mwanzo 25 29 hadi 34. No. Kumbe muda tayari. Mwanzo 25 29 hadi 34 na Waebrania 12 mstari wa 16 itakusaidia kujua. Lakini unaweza ukayaongezea haya. Haya ni ya kimsingi, haya mawili, Mwanzo 25 29 hadi 34 na Waebrania 12 hadi 16. Yawekee X, yawekee X haya maneno, yawekee X. Lakini yako mengine yanayofanyika kuwa usaidizi kuyabeba haya maneno, yenyewe usiyawekee X. Utakutana na Walawi 5 mstari wa 4 hadi ule wa 5, Yeremia 11 mstari wa 17 na Mithali 15 mstari wa 2. Utakutana nayo, yatakusaidia. Na mimi ni tamko la kwanza, tamko la kujitamkia. Kuna tamko jingine, tamko B, tamko B. Hilo A tumemaliza. Sasa leo nimekwambia kwamba sisomi hii mistari kwa maana ndio tunayoisimamia kesho. Amen. Na kukupa ufafanuzi, alafu utaanza kusema hii semina ni ya kwangu. Na kueleza kweli, kila mtu utapita huko mtaani utamwambia hii semina ni ya kwangu mimi. Kwa nini? Umeombewa sana. Mimi nakueleza kweli. Nikimwambia ndugu yangu Gilead, sifundishi ili niombee watu, ila huwa natamani kudhihirisha kile ninachokifundisha. Lazima nikiweke kwenye vitendo. Lazima watu wapone, wale ambao hawakusikiliza neno. Yaani wewe uliyesikiliza neno sikuombei, ila yule atakayekuja siku ya maombezi, kwa sababu ya upako utakaokuwa umeshuka hapa na aliyeushusha ni wewe, inabidi naye atoke akiwa huru, hata kama hakujifunza. Kwa nini? Uhuru umeletwa na wewe ulioko kwenye hii hema. Amen. Nasema hivi, kuna tamko, na hilo tamko lazima liwe limetoka kwenye kinywa cha mtu mwenye cheo au wadhifa fulani au mamlaka fulani juu ya familia au jamii au ukoo au kabila au taifa. Lazima uandike namna hiyo. Kwa nini? Kwa nini? Tutakapokwenda utakuta ni kwa nini niliwaambia watu waliokuwa wananiambia sana message kwamba ombea taifa, ombea taifa, ombea kikao kinachoendelea cha katiba. Nikamwambia sikiombei. Na usitegemee kwamba pasipo kufuta hilo tamko kuna agenda ya rasimu ya katiba itakayojadiliwa. Haipo. Tunarudi pale pale kwenye tamko la serikali mbili, hakuna jingine, mpaka tupate hekima ya namna ya kuyafuta yale matamko. Kwa hiyo ukiomba itokee serikali tatu, haitokei.
Kwa nini? Tayari kuna tamko lililobeba taifa. Hawaelewi ninachosema. Omba, haitokei. Kwa hiyo kama ni mtu mwenye busara na hekima, ni lazima tumwambie Mungu aingilie kati. Basi kwa tamko lililokwisha kutangulia limekamata taifa. Utawakuta wana 12 wa nani? Wa nani? Wa Yakobo. Tunakwenda pamoja. Wa nani? Wa nani? Wa Yakobo. Angalia. Wa kwanza ni Ruben. Kasome tamko lililotamkwa na Yakobo juu ya Ruben. Lilikuwa tamko la namna gani? Sasa angalia, hata leo nenda Israeli, kaulize Ruben ni wakina nani? Lile lile tamko lililotamkwa na Yakobo juu ya Ruben ndilo hilo hilo lililosimama na lile taifa na lile la kabila la Warebioni ni Ruben. Ndilo hilo hilo tamko linatembea nalo. Sikiliza, angalia, kasome pale utakuta aliyetamkiwa neno la heshima la tofauti Yuda. Ukimwangalia Yuda analibeba tamko ambalo tutalisoma. Ndilo hilo hilo tamko linaloliongoza taifa la Yuda hata hivi leo. Kwa hiyo lile kabila la Yuda halipo kwa sababu ya kitu kingine, bali liko kwa sababu linatembea juu ya tamko lililotamkwa na mtu mmoja anaitwa Yakobo. Kama Yuda anatembea na tamko la baraka, maana yake ni kwamba Yuda hahitaji kujigharamia maisha yake. Kwa nini? Yeye anatembea juu ya tamko linalomuingiza kila mahali na kuonekana yeye ni mbarikiwa. Ndivyo ilivyo hata kwako. Nataka kukueleza katika jina la Yesu, sio kwamba biashara zimekukataa, lakini unafanya biashara nje ya tamko ulilotamkiwa. Kwa unashurutisha kuwa mfanyabiashara wakati wewe tamko linazungumza kwamba wewe ni mchimba dawa za kienyeji. Unajibidisha kufanya ndoa yako istawi, lakini angalia unatembea kwenye tamko gani? Ni tamko lilisha kutamka kwamba kila atakayezaliwa kwenye hii familia lazima awe kahaba. Ngoja tuimbe wimbo mmoja. Tutapata mambo mengi kesho. Utukufu ale haleluya, sifa sifa kwa mwana kondoo, damu hiyo imenisa umeokoa. Hamjapata wapendwa, wavivu kweli kweli. Kwaya ya praise. Namba moja, namba moja.
Mwokozi umeokoa, nimekuwa wako wewe, damu imenisafisha, sifa kwa Mwana-Kondoo, utukufu haleluya, sifa sifa kwa Kondoo Yesu, damu imenisafisha, utukufu kwa Yesu.
Utukufu, haleluya, sifa sifa ni kwa mwana kondoo Yesu, damu imenisafisha, utukufu ni kwa Yesu. Ilivyo
Nilijitahidi sana ila sikupata raha, bali kwa kumtegemea nilipata baraka.
sana. Inua mkono wako juu, sema maneno haya nyuma yangu. Bwana Yesu, ninakushukuru siku hii ya